The former Prime Minister Raila seems to have angered a section of Kamba leaders when he said that Kamba women are generous. Speaking at a burial, the leaders condemned the former premier's remarks, asking him to issue an apology.
Raila Odinga should actually apologize to all the women in the world. Yes. Dunia nzima. I know my mother is not generous. The way you are implicating. That statement was very simple. It was very demeaning to the women in this world. I'm not talking about Ukambani. Ulisema wanawake wote wa dunia zima. Tafadhali, some of these simple statements, I hope Raila was drunk that time.
Women leaders present came out to clean the name of Kamba women. They explained that the Prime Minister made those remarks based on the behavior of a few women, and he should not have misinterpreted and generalized the behavior.
Kwa hivyo mimi naonelea hata hii mambo imeongewa na baba yetu Raila ya kusema sijui Wakamba wako nini. Ni vile hao walikuja haraka sana. Walikuja haraka pia akaona maybe wengine wako hivyo. Kwa hivyo hao ndio wamefanya kuwe na yule mwelekeo. Lakini wapeani ovyo ovyo. Si ni ukweli? Wapeani nini? Wapeani ovyo ovyo. Na wanajua nini? Wanajua hivyo.
On his part, the former Vice President Kalonzo said that Kambas should not be involved in the fights and conflicts happening in the Kibra by-election. He said that his focus right now was in the 2022 general elections.
Msiogope kabisa. Yeah, we had Embakasi, tukashinda Nairobi. We are not a small party. Tukashinda Nairobi. Sasa pale Kibera, it's like a bloodbath. Sisi tukasema hatutaki kuingiliana na mambo ya Kibera, wamalize mambo yao. Kwa hivyo wasitupake matope Kibera. Waambie hiyo. Wasitupake matope vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hajaingilia hapo, hamtaona Uhuru akienda kuitisha kura Kibera. Hamtaona Kalonzo akienda kuitisha kura Kibera. Tunajiandaa 2022 kufa na kupona.
The leaders in the event were also adamant to say that their loyalty has been and will forever remain with Kalonzo, and no other leader should try to speak for the community.
All of us, all the members of parliament, senators, we are behind Kalonzo Musyoka. All of us. Any other person masquerading to represent the views of the Kamba community anywhere in Kenya is a liar. Eh? Huyu ni mtu fake.
Stay with the Kenya News Channel for more news on this.